Kwa sasa Yanga atakuwa ajiulize sasa, kama wao wamefanya hivi kwa vilabu 16 vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kuamua kuivunja bodi ya ligi, je, hizi timu zingine zilizokuwa chini yao wana mamlaka na nguvu ya kushawishi kuondoa kuivunja bodi ya ligi Tanzania Bara? Maanake ni kwamba sizungumzii ushabiki, sizungumzii upenzi, sizungumzii kuleta mtafaruku katika timu hizi zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini nazungumzia maisha halisi ya mpira. Ukizungumzia maisha halisi ya mpira, unapozungumzia bodi ya ligi inaongozwa na vilabu ambavyo vinashiriki kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni vilabu 16. Hatimaye klabu moja pekee ni Young Africans imeweka shinikizo katika bodi ya ligi ili baadhi ya wajumbe na wazifa fulani wa bodi ya ligi wajiuzuru. Inanitia ukakasi kwa sababu je, timu 15 zilizobakia zilikubali kuungana na Young Africans kuondoa bodi ya ligi? Sijui unanielewa? Unanipata? Kwa unapozungumzia Young Africans kushinikiza kuiondoa bodi ya ligi kuu Tanzania Bara, tunabaki kusema kwamba mpira wetu, ligi yetu, shirikisho letu na soka letu linaongozwa na vilabu viwili hapa Tanzania ambavyo ni Simba Sports Club na Young Africans, kwa sababu ndio wenye mamlaka na kauli ya kusema kitu chochote kinaweza kikatokea. Tumeona Young Africans ka pressurize uongozi ujiuzuru. Baadhi ya wajumbe wanasikia wamejiuzuru, wengine wamesimamishwa. Kwa maana yake ni kwamba Young Africans na Simba Sports Club ndio wenye nguvu kwenye taifa hili la soka la mpira. Kwa hiyo tutaweza kuzunguka kote, tutapiga kelele, mpira wetu unakuwa, si unakwenda wapi, lakini tunazidi kutengeneza matabaka makubwa ambao wanakuja kuchafua mpira wetu na kuharibu ligi yetu, kuendelea kuwabeba hawa wababe wa Kariakoo wawili wa Simba na Yanga, kwa sababu hawa wababe ndio wanachafulia mpira wetu.